Mwanasiasa wa Tanzania na mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameonyesha kutoridhishwa na hiki ambacho kinaendelea kati ya TFF pamoja na mchezaji Feisal Salum, ambapo yeye ametaka mambo haya lau yaweze kwenda sawa na kila mmoja aweze kupata haki yake. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Zitto Kabwe ametweet kwa kuandika, sijui Yanga na TFF wanawaza nini, kwani hawezi kupigwa faini kisha akaenda timu atakayo? Ni lazima kumlazimisha mchezaji kucheza timu hataki? Pedro, serikali haiwezi kuingilia mambo ya mpira, maana FIFA watatufungia. Akimjibu mmoja kati ya watu ambao wamesema huyu mtoto serikali iingilie kati kwa kipaji chake, na ni kweli Zitto Kabwe akaja akasema iwapo serikali itaingilia ama kusema uingilie kati, manake FIFA watakufungia kutokana na sheria za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, kwa maana mpira wa miguu ama soka halipaswi kuingilia na serikali, na nchi ambayo serikali itaonekana kuingilia basi nchi hiyo itafungiwa katika masuala ya kisoka. Sasa Zitto Kabwe kuhusiana na mtazamo wake na maoni yake juu ya swala hilo la Feisal ni kama ambavyo ameandika. Nawe unaweza ukawa na maoni yako hapo kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Zitto Zuberi Kabwe kwamba je, Feisal anaweza akapigwa faini na mwisho siku mambo yakaendelea, ama hatima yake inatakiwa kuwa ipi zaidi? Kwa sababu maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji anasema Feisal ana mkataba na Yanga, lakini hakuna sehemu ambayo inasema labda Feisal anatakiwa kufanya haya na kaidi haya basi itakuwa hivi. Hiyo ndio ambalo bado halijafanyika. Lakini jana ilikuwa ni review kwa maana ya marejeo ya kesi dhidi yake na Yanga, ambapo taarifa shirikisho na kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo ilikutana jana tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio, yani review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama alivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati ikaona kuwa shauri hilo la mapitio kwa maana ya review haina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu 6 Machi 2023. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuamuliwa na Zitto akaitumia hiyo kama sehemu ya kutolea maoni yake katika taarifa hiyo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.